Asante Lulu Ali kwa kutujuza habari za kitaifa, kimataifa na biashara. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Niko hapa golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati kukujuza mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa kimataifa wa sanaa na utamaduni ACEC 2026, tukio linalotarajiwa kufungua milango ya biashara, uwekezaji na masoko mapya kwa wasanii na wabunifu wa ndani kuelekea mashindano ya AFCON 2027. Mwanamichezo wetu Juma Mohamed ana undani wa taarifa hiyo.
Mkutano huo ambao ni kwa mara ya kwanza unafanyika ukanda wa Afrika Mashariki na nchini Tanzania unatarajiwa kuwakutanisha zaidi ya washiriki 600 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, wakiwemo wasanii, wawekezaji, waandaaji wa matukio, viongozi wa wizara za utamaduni pamoja na wadau wa biashara ya ubunifu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa maandalizi ya mkutano huo utakaofanyika Oktoba mwaka huu jijini Dar es Salaam, Kaimu Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA Edward Boganga amesema Tanzania imeingia kwenye ushindani mkubwa wa kimataifa wa kiuchumi wa ubunifu, huku nchi mbalimbali zikihitaji kuandaa tukio hilo kutokana na faida zake. Lakini kwa Tanzania inataraji kuwa fursa kwa sababu pia ipo kwenye maandalizi kabambe kuelekea michuano ya AFCON.
Na mimi ninaamini kwamba tutatumia jukwaa hili hasa wakati wa michuano ya AFCON kuhakikisha wageni wote watakaofika waweze kujifunza ni namna gani Watanzania tunaishi kwa amani, utulivu, lakini tukichagizwa na sanaa ambayo tumeirithisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Lengo la Telo Network ni kila msanii aguswe katika Afrika. Msanii wa Tanzania aone soko la Sudani Kusini, ndio kazi yake.
Lazima tutambue kwenye AFCON wacheza ngoma wetu wa Tanzania wanapata nafasi gani? Lazima tukubaliane tunaitengenezaje AFCON, wasanii wetu, wachoraji, wacheza ngoma wote wa nchi hii lazima wafaidike kupunguza mawazo ya vipato kupitia AFCON.
Juma Mohamed, Channel 10 Michezo.
Asante Juma Mohamed kwa taarifa hiyo. Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea kutimua vumbi hapo kesho kwa michezo mitatu kupigwa katika viwanja vya Jamhuri Morogoro, Lake Tanganyika na Azam Complex Chamazi, ambapo vilabu sita vitashuka dimbani kusaka alama tatu muhimu. Mchezo wa mapema hapo kesho utapigwa uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo wenyeji Mtibwa Sukari wataikaribisha KMC ya jijini Dar es Salaam, mchezo utakaochezwa majira ya saa 8 mchana. Saa 10 na dakika 15 wenyeji Mashujaa watacheza na Wekundu wa Msimbazi Simba, na mchezo wa mwisho Azam FC watashuka dimbani dhidi ya Pamba Jiji majira ya saa 12 na nusu kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Kuelekea mchezo wa Mashujaa na Simba, makocha na wachezaji wa timu hizo wameeleza maandalizi ya mchezo huo, huku kila upande ukijinasibu kupata alama tatu licha ya ugumu wa mchezo huo.
Umeona Mashujaa tunafanya mazoezi ya namna gani? Sisi hatuna mazoezi haya ya Simba, ya Yanga, ya Cosmo, haya ya Brazil. Sisi tuna mazoezi kwa ajili ya Premier League ya Tanzania ya NBC. Kwa hiyo tunapambana kupata ubingwa, hatupambane eti tubaki daraja. Sisi tunapambana tuwe mabingwa, ndio maana ya hii ligi, au niambieni vinginevyo nyinyi.
Focus on our games, focus on winning each and every game that we can. It will make no sense to worry about what we can't control. So what we can control is our performances, and it's important for us to just keep improving, keep putting in performances that can win us matches.
Tumejiandaa vizuri kukabiliana na Simba kwenye mechi yetu ya kesho. Tunajua Simba ni timu kubwa, ni timu nzuri, ina wachezaji wenye uzoefu, ina wachezaji professional, ila kwa upande wetu sisi tumejiandaa siku ya kesho kupata alama tatu muhimu.
Kwa mchezo ambao umepigwa leo hii, wananchi Young Africans wamepasuka magoli 3-2 dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la Airtel Stadium kule Singida, mchezo wa ligi kuu ambao umepigwa majira ya saa 10 kwa sasa hapa nyumbani Tanzania. Kwingineko ni kwamba ili kuwaibua na kuwainua kiuchumi wasanii chipukizi katika mikoa ya Mbeya na Songwe, umoja wa kikabila wa Wasafwa wanaoishi katika halmashauri ya mji wa Tunduma mkoa wa Songwe wameahidi kujenga studio za kisasa kwa lengo la kutoa fursa ya ajira kwa vijana. Taarifa ya Epimachus Apolinari inafafanua zaidi.
Ametoa ahadi hiyo wakati wakizindua mradi wa gari ya biashara aina ya Coaster, huku akiahidi kujenga hospitali pamoja na shule ili kusaidia jamii kwa kuwa mpango wa umoja huo Ni kuleta tija katika jamii inayowazunguka.
Kuanzisha mradi wa kisasa wa video production. Katika dunia ya kidijitali tunatambua nguvu ya media, hivyo tunalenga kuanzisha studio ya kisasa yenye vifaa vya kidijitali kwa ajili ya kukuza vipaji vya vijana wetu na kutoa ajira.
Yaani nyinyi wote naomba mtengeneze grupu moja, nyinyi wote wasanii wakubwa mjenge kitu kimoja. Tunaelekea sisi sasa hivi, unajua tunaongea hivi sasa, tunaongea hivi sasa hivi, hamna harusi inaweza kaimba mwanzo mwisho isipige kwa Wasafwa.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Majengo mkoa wa Songwe Frank Mponzi amewasihi Wasafwa kuwa na ushirikiano.
Ninasisitiza mshikamano na umoja wa Wasafwa ili tusonge mbele katika maendeleo ya nyumbani huko tunakotoka na maeneo kama haya ya Tunduma tunayoishi.
Miaka miwili iliyopita vikundi vilikuwa ni uadui, lakini sasa hivi vikundi imekuwa ni sehemu ya upendo. Nyie mtakuwa ni mashahidi. Ingekuwa ni miaka miwili ya nyuma, leo sisi Power Club Songwe tusingeweza kualikwa kwenu, lakini mmejua kutuunganisha na kuwa wote ni kitu kimoja.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, Epimax Apolinari, Channel 10.
Wajumbe wa jukwaa la ushirika mkoani Lindi wametakiwa kushiriki katika michezo ili kuimarisha afya na kuongeza utimamu wa mwili, jambo litakalowawezesha kutekeleza majukumu yao vizuri. Taarifa ya mwanamichezo wetu Aidan Muhando inaeleza zaidi.
Hayo yanasemwa na viongozi wa jukwaa hilo mara baada ya kukamilika kwa michezo mbalimbali iliyofanyika katika uwanja wa Majaliwa wilayani Ruangwa, ikiwa ni siku ya kwanza kuelekea katika jukwaa la ushirika mkoa wa Lindi litakalofanyika Mei 15.
Michezo inaimarisha afya. Watu wengi wanapata changamoto za magonjwa yasiyoambukiza kwa sababu hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo wanaushirika, kwa sababu tunafahamu afya ndio rasilimali kubwa kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunasisitiza wanaushirika wafanye mazoezi.
Mazoezi ya hamasa, kilomita 5 za hamasa ambapo tumekimbia na wanaushirika wote na wanaruangwa kwa ujumla. Nitoe rai, uwe ni mwanzo tu. Ukiwa upo nyumbani kwako, ukiwa Lindi Mwambao, ukiwa Runali, eneo lolote utakalokuwa fanya mazoezi.
Cha kwanza tunajenga afya zetu kwenye maisha yetu, lakini pia pamoja na kujenga afya, michezo pia itaibua vipaji mbalimbali, hususan kwa michezo yote.
Jukwaa la maendeleo ya ushirika mkoa wa Lindi 2026 limebeba kauli mbiu inayosema linda ushirika, chagua maendeleo. Kutoka hapa katika uwanja wa Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ni mimi mwanamichezo wako Aidan Mhando, Channel 10.
Taarifa ya Aidan Muhando inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa ni wasaa kuungana na msimulizi wetu katika anga la kimataifa.
Rais wa klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania, Florentino Perez, amesema hatajiuzulu nafasi yake licha ya presha kubwa kutoka kwa mashabiki kufuatia mwendelezo wa matokeo mabaya ya timu hiyo msimu huu. Akizungumza na waandishi wa habari, Perez alisema yuko tayari kuendelea kuiongoza klabu hiyo na atagombea tena katika uchaguzi ujao wa urais wa mabingwa hao mara 36 wa Hispania. Kauli hiyo imekuja baada ya Real Madrid kushindwa kutwaa taji lolote kwa misimu miwili mfululizo pamoja na kutolewa mapema kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Perez pia alikanusha taarifa zinazoenea kuhusu afya yake na kudai kuwa kuna kampeni zinazolenga kumchafua kisiasa ndani ya Los Blancos ambayo ni klabu kubwa zaidi barani Ulaya. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Ni wasaa habari za burudani ambapo mashindano makubwa ya kusaka na kuibua vipaji ya Bongo Star Search 2026 yamefika hatua ya 20 bora baada ya kufanyika mchujo wa wasanii kutoka mataifa ya Afrika Mashariki, huku vipaji lukuki vikizidi kuibuliwa zaidi. Kuelekea hatua hiyo ya 20 bora, waandaaji, washiriki na waratibu wa mashindano hayo wameeleza namna ambavyo ushindani ulivyo kuelekea hatua ya 20 bora.
Bongo Star Search msimu wa 16 ndio msimu bora sana kuwahi kutokea katika misimu yote iliyopita. Ushindani ni mkubwa sana. Rita atakuja azungumze hapa. Vijana wanaweza sana.
Yote aliyefika top 20 ni mtu ambaye akionwa na manager yoyote, producer yoyote, ni hela.
Na sasa ni kutoka mtandaoni ambapo star wa Bongo Flava Abigail Chams ameendelea kung'ara kimataifa baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron usiku wa jana jijini Nairobi katika tamasha la Africa Forward Concert lililowakutanisha viongozi na mastaa mbalimbali kutoka barani Afrika. Abigail alipata nafasi ya kutumbuiza katika hafla hiyo maalum iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Afrika ambapo aliwavutia wengi kwa uwezo wake wa kuimba kwa lugha ya Kifaransa. Msanii huyo alionekana mwenye furaha akizungumza kwa ustadi na Rais Macron, huku kiongozi huyo wa Ufaransa akimsikiliza kwa makini na kuonesha ushirikiano mkubwa. Katika burudani hiyo, Abigail aliimba wimbo wa msanii wa Ufaransa Vegedream pamoja na nyimbo za mwanamuziki mkongwe Youssou N'Dour kabla ya kuwapa burudani wageni kwa nyimbo zake mwenyewe zilizowavutia wengi waliohudhuria tamasha hilo. Baada ya mafanikio hayo nchini Kenya, Abigail Chams sasa anatarajiwa kuendelea kufanya makubwa zaidi kimataifa, ambapo mwishoni mwa mwezi huu atatumbuiza katika mashindano ya mpira wa kikapu Afrika yatakayofanyika nchini Rwanda. Katika mashindano hayo, timu ya Dar City ndiyo pekee itakayowakilisha Tanzania. Naam, kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kwenye chumba chetu cha habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Eden Bahati, golikipa kisasa wa mpira, nirejeshe matangazo hayo kwake Lulu Ali kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo.